Leo bado kabisa, bado kabisa kwa maana ya mimi, lakini nimejiridhisha wale wabunge waliopita, hakuna mbunge utamuita hapa tufanye mdahalo naye, hayupo hata hapa tulipofika. Iwe ni ushiriki wa vikao vya bunge, hayupo. Iwe ni mjadala wa hoja za wananchi za kijamii, hayupo mbunge ambaye tunafanana. Lakini hata kwenye halmashauri hayupo. Kuitengeneza wilaya hii kwa mambo ya kitaaluma, ushauri, maelekezo, hayupo. Kusimamia fedha za serikali, hayupo. Kwa hiyo mimi nasema nikijipima, kwa hiyo mimi sina mtu wa kujipima naye waliotangulia. Najipima mwenyewe. Lakini nasema nimejipima kwa kwamba kama tumeenda mpaka sasa asilimia 98 kwenye miradi ambayo tulipanga kufanya. Tukipata nyongeza ya muda ikiwapendeza na Mungu akajalia, mimi najua tutafanya zaidi. Lakini malengo yangu kwamba mimi nikiwa mbunge hapa, nikiwa nakuja hapa nyumbani au nimekaa hata kwenye kijiji, wanasema huyu aliwahi kuwa mbunge wa jimbo hili na alituachia sekondari hii, akaacha kisima hiki, akaweka umeme hapa, akalima barabara. Ndio mambo nataka mimi hayo. Sasa hayo ni malengo makubwa ambayo tunafanya. Na uwezekano upo na nguvu ya kufanya kazi hiyo tunayo. Sasa naomba tu kuendelea kutuunga mkono na tuendelee kutoa ushirikiano. Ukiona jambo haliendi sawa sawa, acha kupoteza muda kupiga story kwenye kijiwe. Mfesi moja kwa moja diwani anayehusika eneo hilo. Nenda moja kwa moja kwa mbunge, nenda kwa katibu wa mbunge, tuwasiliane. Haya mambo ya kuchonganishana. Na mimi niwaambie yule bwana mdogo amezungumza afanye mkutano pale Nyabitocho, kwani yeye ndiye hamjui? Tena bahati mbaya au nzuri tujakutana baada ya ile ajali ya nani, si ndio? Unajua tumefanya finali Itiro kwenye Waitara Cup, si ndio? Ile Waitara Cup kwanza mimi sio mimi niliyechagua uwanja wa Itiro. Walifanya michezo wakawa na tathmini viwanja. Baadaye wakaniambia kiwanja ambacho ni standard kuliko viwanja vyote na kikubwa kinatosha ni Itiro. Na Itiro ilishaondolewa mapema kwenye mashindano. Kwa hiyo ilikuwa ni Sirari wanashindana na nini? Na Nyamongo. Kwa hiyo tumeleta pale mpira kwa mapendekezo ya wataalamu wanaita nini? TAFA, chama cha mpira wilaya Tarime. Na wao ndio walikuwa wasimamizi. Na tumechukua marefari wataalamu kabisa professional kwenye madaraja. Mchezo umeenda vizuri, umetokea bahati mbaya. Lakini mnafahamu kwamba huyu mgombea wao na mtiania mmoja ambaye simtaji leo. Unajua ndo alipanga wale vijana. Anazungumza habari ya TASAFU. Kwamba TASAFU kuna kina mama wanafanya shughuli ndogo ndogo kujiongezea kipato. Akasema kwa nini mama yangu nisimpeleke na yeye akalime barabara. Sasa mama alikuwa na Nyabitocho. Alizungumza kwenye mkutano hadhara. Anaongea matusi kwenye mkutano ule. Sasa maana yake ni kwamba je, mimi ningesema sasa na mimi nielekeze ndugu zangu akija hapa azomee, kwa nini sasa hatuwezi? Si unaweza, ndio? Sasa unajua kwamba yeye na mtiania wa CCM kwenye jimbo hili ametaka ubunge, lakini na mpambe wake kule Sirari wamekutana, wakajadiliana, fedha zikatolewa, wakabidhiwa, yeye akatoa vijana na akafurahi kwamba mimi nimezomewa Sirari. Baada ya kufuatilia, hata wengine wazee wa mila sio wazee wa mila, ni watu wametoka Kenya. Na tunafahamu kwa majina. Sasa mambo kama yale ya kijinga yale mimi sitawezi kufanya. Mimi nimesema Heche alikuwa mbunge miaka 5. Na sio kama anamfundisha siasa leo. Nimeanza siku nyingi. Nimeanza kitambo tu kumfundisha kazi. Akawa anaambia Sirari kwamba ye shule ni elimu yetu takataka kabisa. Haifai elimu ya Tanzania. Kwa mimi nikaenda kwenye mafaili kwamba Heche alifeli mtihani wa form 4. Kwa hiyo elimu ni takataka kwa sababu yeye alifeli. Na alipofeli akatumia cheti cha kaka yake John Heche, yule anaitwa Charles Wegesa Suguta. Wakati anaenda kusoma ualimu Bunda, ndio ametumia cheti cha mimi nilikuwa Chadema. Na document ninayo, hajabisha hapa sitatoa. Nimeenda ndani nimepekua pekua nyaraka ninazo. Kwa hiyo unajua vitu vingine sasa anapiga eti elimu yetu chafu kabisa. Alafu watu wanapiga makofi. Lakini mimi ambaye najua kwamba mimi nimesoma elimu hii, nimefaulu kutoka shule ya msingi mpaka sekondari, nimeenda chuo kikuu cha Dar es Salaam na nimeongoza mataifa. Chuo kile nimekiongoza mimi kikiwa UCLAS, haijawa chuo kikuu, ilikuwa chini yangu. Muhimbili haijawa chuo kikuu, ilikuwa chini yangu. Mkwawa University ilikuwa ni college. Chang'ombe ilikuwa ni college na UD yenyewe ile pale.
Kwa hiyo pale kuna Watanzania na kuna makabila yote na nchi duniani pale University of Dar es Salaam. Lakini miongozi imekuwa rais wao. Lakini mimi nimekuwa kiongozi pia, hata upinzani tulikuwa naye. Lakini nimekuwa kiongozi wa sisi, katibu wa vijana wa wilaya, katibu wa vijana mkoa. Na sijawahi kupungukiwa taaluma. Sasa mimi nasema huwa siangalii makaratasi kwa sababu kuna watu ambao waweza kaandika kwamba ana PhD kumbe ni boya tu. Kwa hiyo siangalii makaratasi. Naangalia content. Huyu anazungumza nini, anajua nini. Lakini nimekuwa naibu waziri wa TAMISEMI. I did it, sio? Nimekuwa naibu waziri wa muungano na mazingira. Nimekuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi. Na ni mbunge tu kama maharage ya Mbeya, kuruka ruka kwake ndio kuiva kwake. Sasa shughuli wala hamna shida. Na hakutakuwa na ugomvi isipokuwa sasa nasema kwamba yeye hatukane tukane. Unajua kile jambo la mwisho wake, sio? Kuna mahali hutakiwi kugusa. Akizidisha sasa mimi nimesema sisi tunataka wote tufanye nini? Anakuja afanye mikutano hapa na nini? Mimi naenda kwa nione watu na vijana ambao vijana nyie msitumike kwa sababu wananchi wa Tarime vijijini sio watu kwenda kupigia kifua sasa. Wamejua njia iliyo sahihi na njia ya kweli na namna ya kupata maendeleo. Na maendeleo yapo Chama cha Mapinduzi, sio upinzani. Na nilikuwa namwambia kwamba sasa niliwahi kusema kwamba Chadema ni chama, ni SACCOS ya mtu. Miaka 10 iliyopita, sio? Kwamba Chadema ni chama, ni SACCOS ya mtu. Na namshukuru sana Msigwa juzi amenisaidia kudhibitisha. Mjumbe wa kamati kuu amefanya nini? Kadhibitisha kwamba ni nini? Ni SACCOS na bado. Na nini? Mimi ninavyojua kwamba Chadema ni bado mle ndani akieleweki sasa hivi. Kuna Chadema kufanya nini? Akielewi. Chama pekee chenye utulivu kwamba unaweza ukajua kwamba kweli kamati kuu imekaa ni Chama cha Mapinduzi. Chama chenye utulivu ambacho kinajua siasa ni maisha ya watu ni Chama cha Mapinduzi. Chama ambacho kinajua kwamba hawa ni viongozi wa wilaya na kata ni Chama cha Mapinduzi. Mimi mbunge siwezi kuja kuwapigia kifua nyie. Kwa sababu naelewa utaratibu kwamba yani mimi ili niitwe mheshimiwa, nyie mnipe hiyo heshima. Kimsingi je, mnanipa heshima kwa kunipigia kura, halafu naitwa mheshimiwa. Siwezi kwa hiyo cha piga kifua. Lakini sasa sioni njia, sioni mlango wa kutokea. Wa Chadema hapa. Sioni mbunge wa Tarime vijijini hapo.